Karibu tena katika review ya Young, Famous and African msimu wa pili. Hii hapa ni episode ya 4 ambayo imepewa jina la The Queen Bee. So Queen Bee ni aka ya Bonang Matheba, South Africa, ambaye ameongezeka katika season hii ya pili. Inaanza Bonang yupo kwenye bwawa moja hivi amazing sana, limezungukwa na nyumba za kuvutia sana. Hili bwawa linaitwa Hartbeespoort ambalo lipo katika jimbo la North West, ambako kwa mujibu wa Bonang ni kwamba huku ndo anakotokea, ndo kwao South Africa. Amemwalika Annie Idibia kwa ajili ya ku relax pale pembeni, lakini pia kwa ajili ya ku cruise na boat katika bwawa hilo. Wanapiga story kuhusiana na issue ya Annie na Swanky imefikia kwamba hakupenda kuona Annie na Swanky Jerry hawazungumzi kwa sababu hawa ni marafiki na wanatoka nchi moja, Nigeria. Kwa hapa Annie anampa sababu yake mwenyewe upande wake kilichopelekea yeye na Swanky wasiongee, kitu gani ambacho kiliokosanisha. So anamwambia kwamba alimwambia Swanky waalike watu ili wafanye sherehe, kusherekea pamoja na marafiki, party fulani hivi ambayo waifanye pamoja. Lakini Swanky akamwambia kwamba hiyo tarehe ambayo ameipanga sio siku nzuri, yani akamdiscourage kwamba asifanye kitu hicho. Akaja kushangaa March 17 anaona picha za Swanky na Zari pamoja katika hafla moja amazing sana ambayo ilifanyika huko Lagos, Nigeria, lakini Annie hakuwa amealikwa. Kwa hiyo kwa tafsiri yake ni kwamba Swanky alimzunguka, walizungumza kufanya party, lakini Swanky akaamua kuifanya peke yake kimya kimya pasipo kumshirikisha Annie. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilimkera kwa sababu kile kile alichokuwa amepanga Swanky akaenda kukifanya. Bonang anasema kwamba ana wasiwasi na maelezo ya Annie kwamba kuna kitu kiko nyuma ya hiki ambacho Annie anamwambia. Yaani kuna story tofauti pengine ambayo ilipelekea mpaka wakafikia hapo. Kwa hiyo akawa na yuko 50-50, hataki kumwamini sana Annie. Lakini Annie pia anamueleza jinsi ambavyo Swanky alimkaushia Annie katika ile party ya Diamond. Lakini wewe tunajua tayari sababu ilikuwa ni nini. Tunapelekwa kwa Nadia. Nadia amewaalika Kaylee, Swanky pamoja na Kanyi kwenye mgahawa mpya ambao haujafunguliwa. Lengo ni ku catch up, kupiga story, lakini kujua umbea mpya unaendeleaje, kwa sababu katika Young Famous and African kila siku kuna jambo jipya, kuna umbea, kuna tea ambayo lazima itokee. Swanky anawauliza kwamba kuliendaje kwenye party ya Fantana ile ambayo ilikuwa katika episode ya 3. Kay anasema kwamba alifurahi kuona kwamba Annie na Zari wanaongea siku hiyo. At least moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa positive katika siku hiyo. Wanamuuliza Swanky kuhusiana na issue yake na Annie na kama wameongea. Anasema kwamba amekuwa akimtumia voice note lakini ndo hivyo zimechuniwa, Annie hajamjibu chochote. Swanky anasimulia pia akina Nadia kuhusiana na hiyo voice note ambazo amekuwa akijaribu kumtumia lakini ndo hivyo mikausho mikali. Annie kule akiwa na Bonang anaelezea pia kuhusiana na hizi voice note, anamsimulia kwamba hizo voice note zenyewe zilikuwa kama za kinafiki tu kwa sababu hazikuwa sincere. Kwa hiyo ndio maana hajajibu. Tunarudishwa tena kwa kina Kanyi. Kanyi anasema kwamba anahisi Annie si rafiki wa mtu yoyote katika kundi lao na kwamba zamani alikuwa akimtetea sana katika mambo yake, lakini haoni akipata hiyo vibe. Kwa hiyo anahisi kwamba Annie ni rafiki wa Annie mwenyewe. Ni ngumu sana kuweza kukop na watu waliopo katika series hiyo. Kay anamwambia kwamba anamchana Kanyi kwamba siku ile kwenye party aliyoalika hakupaswa kuwatukana, kwa sababu nakumbuka siku ile aliwarushia matusi kidogo kina Andile, kina Annie, kina Zari. Kwa hiyo Kaylee anasema kwamba pengine hakupaswa kuwaambia hivyo marafiki zake. Ni kitu ambacho kinamwacha na surprise Kanyi kwa sababu anahisi alichokifanya siku ile ni kwa ajili tu ya kuwatuliza. Kwa hiyo ni kama anahisi Kaylee anataka kumuonea. Kule kwenye boti Annie anakumbushia alivyotukanwa pia na Kanyi, ni kitu ambacho yeye mwenyewe hakukipenda, na anasema kwamba sio sahihi kwa mtu kuwafanyia marafiki zake vile. Ni vile vile ambavyo Kaylee alikuwa anamwambia Kanyi. By the way, kule kwenye kutano la Bonang na Annie, Zari the Boss Lady alijoin vile vile. Aliungana nao. Sasa yuko nao pamoja katika boti, na Zari anamuelezea Kanyi kwamba ni mtu ambaye anaweza akajivua ngozi hata mara 20, lakini bado ataendelea kuwa joka lile lile linalotisha. Hiyo ni kauli ambayo inamwacha Bonang na mshangao kusikia Zari akimwongelea hivyo Kanyi Mbau. Na Bonang amekuwa ni mbea fulani hivi ambaye amekuwa akiwachokoza na kuwasikia wanasemaje, na reaction yake na namna anavyoshangaa inachekesha sana, anavyoshangaa kwa mdomo ile kimbea.
Amekuwa akipenda sana hawa kusikia zile stories za mkwaruzano uliopo. Zari anasisitiza kuwa Kanye ni snitch na sio mtu ambaye mtu unapaswa kumwamini. Kwa upande mwingine, Annie na Two-Face wamekutana. Wafahamu kwamba Two-Face is in town. Kwa hiyo wamekutana na wamealika washikaji Andile, Nadia na Kai pamoja na K na mpenzi wake DJ Naked wanaojoin. So wako sehemu pale wanapiga story. Sasa conversation inakuwa ya kufedhehesha kidogo, ya kutia nishai kidogo, baada ya Two-Face kuanza kuongelea nature ya mwanaume. Anasema kwamba wanaume wako hivyo, kwamba anaweza akakutana na mwanamke pamoja na kwamba labda yuko na mwana ameoa, lakini akakutana na mwanamke mwingine akafanya naye kitu na sio kwamba ana feeling naye. Sasa hiyo ni topic ambayo ilikuwa kidogo haiko comfortable kwa wote waliokuwa wamekaa pale. Kuanzia Nadia anashangaa kwamba inakuwaje Two-Face anaongea hivyo tena mbele ya mke wake Annie, na Annie mwenyewe anaonekana kuwa uncomfortable, ni kama anamwaibisha, anamfedhehesha vile mke wake. Lakini Two-Face ameendelea kukomalia hiyo topic kwamba wanaume ndivyo walivyo, ni nature yao. Sasa Annie anamuuliza Two-Face kwamba je, unaongea hivyo kama wewe mwenyewe binafsi ama unaongelea in general? Anamshangaa mmeo kwa nini anaongea kitu kama hicho, na anahisi kwamba ni kitu ambacho kinamkera, yani sio topic nzuri kusikia mumewe akiongelea. Na wao vile vile wanamuuliza Two-Face kwamba je, wewe ndo uko hivyo au unaona kwamba ni sahihi wanaume kuwa na wanawake wengine pamoja na kwamba wapo na uhusiano ambao ni permanent. Andile anamtetea Two-Face, anamwambia kwamba nadhani Two-Face anaongelea in general, sio kama yeye, kwamba hiyo ni nature ya wanaume. Two-Face anashangaa reaction ya Nadia katika ile monologue. Anasema kwamba anashangaa kwamba Nadia ni kama ana act funny, na anahisi kama anamkosea heshima. Yeye alikuwa anaongea just in general, lakini kama vile alikuwa anachombeza ili Annie akasirike. Lakini ni kweli Annie hii topic imemkera sana, kwa hiyo anaomba aende msalani. Nadhani ni moja kati ya ujanja tutaka kuwepo pale kwa sababu kilikuwa ni kitu ambacho kinamkera. Anakiri kwamba hakuwa comfortable kumsikia mmewe akiongea story kama hizo. Kwa hiyo ile dina, yale makutano pale yanakuwa awkward kiasi hicho. Swanky amewaalika Fantana, Bonang na Zari, wameenda sehemu fulani piga story na kunywa na kula vile vile. Louis naye anawasili, kwa hiyo anaungana nao. Unakumbuka kwamba Louis alikuwa na hamu sana kukutana na Bonang amsimulie ile issue iliyotokea kule kwao Namibia, ambapo anasema alikuwa na show, lakini bahati mbaya alipomwalika Bonang, mazingira na alivyokuwa busy akakosa nafasi ya kufanya booking ya Bonang kwenye hoteli. Kwa hiyo Bonang asubuhi akaondoka. Kwa hiyo aliondoka akiwa na mtazamo hasi kwa event hiyo. Kwa hiyo sasa Bonang anamhoji kwanza kwamba wewe ni nani, unafanya nini? Anajieleza kwamba anachofanya, anafanya biashara, anafanya vipindi vya TV na vitu kama hivyo. Louis anamkumbushia sasa tukio hilo, anasema kwamba ilikuwa ni event yake ya kwanza, alikuwa na umri mdogo na vile vile mvua ilinyesha, kama kitu kilitokea hivi ambacho kikamwacha akiwa na stress. Kwa hiyo akasahau kutekea baadhi ya vitu. Stories zinaendelea pale, Bonang haamini hiyo, bado kumbukumbu haiji. Kwa hiyo yuko 50-50 na bado anakuwa na mitazamo tofauti, mtazamo hasi na Louis. Zari anamsimulia Swanky kuhusu Annie kule walipokuwa katika lile bwawa na kwamba Annie aliyochezea ile voice note aliyomtumia, kitu ambacho Swanky anasema hajapenda, kwa nini aliwasikilizisha kitu ambacho ni private wao wakina Bonang na Zari. Sasa anawasimulia naye issue ile event ilikuwaje. Anasema sasa story yake ni kwamba walipanga kweli Annie na yeye wafanye jambo, lakini inaonekana kwamba Annie ni katika wale watu ambao ni ngumu sana kumpata kwenye simu, kujibu message, ni mvivu. Kwa hiyo ikabidi awe anaongea na management ya Annie kuweza kuweka mambo sawa. Kwa hiyo kuna siku walimpigia simu manager wa Annie, lakini wakati anaongea na manager wake kwa pembeni ni kama alikuwa anamsikia Annie anaongea na anamteta, anamwambia kwamba hii issue tuifanye wenyewe, mimi sitaki kufanya na Swanky. Kwa hiyo ni kitu ambacho Swanky alikuwa anakisikia na kisema Annie, na Annie hakujua kwamba Swanky anasikiliza maongezi hayo. Kwa hiyo baada ya hapo akasema okay, kumbe hivi ndivyo ambavyo Annie ananichukulia. Basi akaacha kuwasiliana naye, ndio hivyo akafanya mwenyewe ile event.
Kwa sababu anasema kwanza Annie hana uzoefu katika kuandaa events kama hivyo na kwamba hakuwa anamtegemea. Kwa hiyo akaendelea na plan yake na akafanya vizuri mno, ikawa anasema alitengeneza the biggest event in Africa bila kumtegemea Annie. Okay, so Louis anatoka pembeni na Fantana wakiwa wameshikana. Louis ni kama vile yuko na interest na Fantana. Kwa hiyo wanapiga story na nini, anamueleza kwamba angependa wajuane, wafahamiane, urafiki uweze kuwa na nguvu zaidi kati yao. Fantana anasema kwamba Louis yuko soft sana, sio type yake. Kwa hiyo anahisi kwamba wakiwa pamoja ni rahisi sana yeye kumcontrol kwa sababu he's a soft boy na yeye hapendi watu wa aina hiyo. Kwa hiyo hana interest sana na Louis. So Zari wakati wao wamebaki huku na kina Swanky na Bonang, anauliza kina Louis na Fantana wako wapi? Bonang anasema kwamba hampendi Louis kwa sababu anaongea sana, ni muongo muongo fulani. Sasa wanarudi kina Fantana pamoja na Louis walipokuwa wamekaa, kina Zari, Swanky pamoja na Bonang. Swanky anaanza kuongea kuhusiana na issue ya Fantana na Diamond Platnumz kwamba wanafanya mziki na walikutana na kuna kitu kinaendelea. Sasa Louis anakuwa uncomfortable kusikia hiyo story ya Diamond na Fantana kwa sababu imagine umetoka kuzungumza tu pale na anataka awe na urafiki na Fantana, alafu anaanza kusikia story ya Fantana na Diamond tena. Yeye na Diamond kama vile tayari kuanzia mwanzo hawana vibe kabisa. Swanky anamuuliza Zari anajisikiaje Fantana kuwa na Diamond. Zari anasema hamna tatizo kwa sababu hawako pamoja, Diamond anaweza akaendelea na mambo yake, lakini pia anasema kwamba yeye Zari kwa Diamond akiwepo ni kama haoni kama wanawake wengine wapo. Anasema lazima yeye na Diamond wataendelea kuwa karibu kwa sababu ya ile bondi yao, na kwamba hata kama angekuwepo pale katika hiyo sehemu ungemwona Diamond anamlalia kwenye bega na vitu kama hivyo. Sasa anamuuliza, kwa hiyo kama tungekuwa katika hayo mazingira, wewe Fantana unajisikiaje? Fantana anasema mimi sijali. Zari anamwambia kwamba kwanza wewe hata mpendi Diamond. Fantana anasema anampenda, lakini anasema yeye ni kijana na ni mzuri na hajali. Anamwambia lakini unafahamu kwamba Diamond, unajua Diamond ana mtu? Fantana anauliza wewe unajuaje? Unajua mimi na watu wangapi hapa nilipo? Kwa mfano niko na uhusiano na watu wanne, kwa hiyo sio issue kwangu Diamond awe na watu wake, mimi niwe na watu wangu. Tumekubaliana kwamba kila mmoja ataendelea kuwa nafanya mishe zake hata kama tuna jambo. Fantana anamwambia Zari kwamba Diamond kamueleza kwamba Zari siku zote akimuona Diamond yupo na msichana anakuwa na tatizo, ni kama kamganda fulani. Hiyo ni kauli ambayo inamfanya Zari acheke kwa dharau sana. Alafu anamwambia Diamond ni mwongo. Na kwamba amekuambia hivyo ili wewe ujisikie tu vizuri, lakini yeye Zari akiingia kwenye chumba na Diamond yupo, basi focus haitakuwa kwa Fantana tena, bali itakuwa kwake, kwa sababu anamjua vizuri baby daddy wake. Yani kwa mujibu wa Zari ni kwamba Diamond Platnumz hapindui. Fantana anasema atakachofanya Diamond naye atafanya, kama akiwa na wanawake wengine yeye atakuwa na wanaume wengine. Sio kwamba anampenda kihivyo, yani she's not in love, wote ni watoto wa mjini yani. Zari anasema kwamba okay, kwa hiyo mmekutana wote wa aina hiyo, Diamond wa mjini na wewe wa mjini. Kwa hiyo anapuuzia. Louis hapendi kikweli kusikia story ya Diamond na Fantana, anamwambia wewe usikubali tena kuwa side chick wa Diamond, focus kwenye mziki wako, atakuharibia. Hii ni sentensi ambayo inamkasirisha sana Bonang. Bonang bado ana kitu moyoni kwa Louis, hampendi. Anamwambia wewe kama nani unamcontrol Fantana? Anaweza kuwa na uhusiano na Diamond akawa side chick, lakini akaendelea kufanya mziki, kuna tatizo gani? Kwa akamlipua akasema, mimi kwa mfano nimetembea na biggest stars in Africa, lakini bado nipo, kwamba huyo Diamond ana kitu gani cha kikubwa ambacho kitamfanya Fantana asahau kufanya mziki ama apoteze dira kabisa. Ilikuwa ni awkward kikweli hata kwa Zari kumuona Bonang ameturn up vile, kwa sababu alikuwa amekasirika anavomshambulia Louis. Swanky akagundua kwamba Bonang sio tu kuhusiana na story ya side chick ambapo Louis amemwambia Fantana asiwe side chick wa Diamond Platnumz, bali akasema kuna zaidi ya hapo. Yani ni kama vile Bonang bado ana hasira na Louis kwa sababu anamuona ni muongo muongo. Hata ile story aliyosema kwamba alimpeleka Namibia alafu akamioisha vile, ni kama vile bado story inamkera. Na Louis akamwambia, lakini mimi mbona nimekuomba Radhi, nishakuomba msamaha, lakini naona kama bado una hasira na mimi. Yote hayo hayamfurahishi Bonang, yani ameshamwekea alama fulani mbaya Louis. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamkera na Bonang anaondoka pale, anakuacha. Anamwambia ni ujinga tu ambacho Louis alikuwa anakisema. Inaisha Louis na Bonang wakiwa bado wana unresolved issues, bado kuna kitu ambacho hakijakaa sawa baina yao. Yani ni kama vile damu zao hazijapatana kabisa, kwa sababu Bonang alikasirika tu from nowhere. Issue ilikuwa inamuhusu Fantana na Louis, lakini akaingilia na kuanza kumshambulia Louis katika mtazamo ambao inaonekana kabisa kwamba anamchukia with passion. Kaondoka pale na hiyo episode ya 4 ndio kaishia hapo. Tukutane tena katika episode ya 5 ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea mbele ya hapo.